Habari, karibu sana na hii ni Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Furaha mara baada ya Mtanzania Hassan Mwakinyo kwenye pambano lake dhidi ya Mkongo Tshibangu Kayembe kuweza kula kichapo, na tunaye hapa baada ya pambano. Uchovu kwanza, pole sana Hassan na hongera kwa ushindi.
Asante sana Thinkers TV, asante sana ndugu zangu wote wa Tanzania, asante sana ndugu zangu wa Tanga mliotoka kuja kunisupport, mmeacha shughuli zenu, na nashukuru kufanya wajibu na nimetimiza nilichoahidi.
Ulikuwa toka mwanzo ahadi yako ni kuhakikisha unapambana ili pambano na unashinda na kuweza kutengeneza rekodi nzuri kabisa, lakini wakati kwenye hili pambano, changamoto gani kwenye pambano ambayo umekutana nayo ukaona kama ni challenge kubwa sana kwako?
Sijaona changamoto kusema ukweli, isipokuwa ile pambano nilitaka kushinda knockout na ningeweza kushinda knockout, lakini mara nyingi nikitaka kushinda knockout nakuwa na vizia, sichezi. Kitu ambacho leo kocha aliniambia onyesha boxing. Usivizie knockout, onyesha watu boxing ikoje. Kwa hiyo ikanibidi kuonyesha boxing na watu wameona mchezo wangu, japo sikuwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo naona hata ningeshinda knockout bado ingekuwa nisingeonekana mchezaji bora, kwa sababu watu hawajajua uwezo wangu ukoje. Kwa kuwa nimecheza vizuri na nimeshinda kikamilifu, kila mtu ameona, nadhani ningekuwa bora zaidi, tofauti na pambano lililopita ambalo nimeshinda, lakini watu walikuwa na mashaka na ushindi wangu, kwa sababu hata hivyo mazoezi yangu yalikuwa madogo sana, maandalizi yalikuwa machache kutokana nilikuwa muda mchache na treni, muda mchache na kuja kufanya promo. Kwa hiyo ilikuwa mwili haupati mazoezi ya kutosha, kama ambapo sasa hivi tulivyopata sponsor wa hili pambano, mimi nikawekeza nguvu yangu kubwa katika mazoezi.
Sawa, labda umwakilishie Mtanzania na ambaye labda hafuatilii sana masuala ya masumbwi. Mwakinyo mara baada ya pambano hili amepanda renki kwa kiasi gani hasa?
Kusema la kweli sijajua, kwa sababu wakishaeka katika rekodi ya boxing ndo nitajua nimetoka namba ngapi kwenda namba ngapi na imeniongezea nini. Lakini tu mimi nashukuru kupata nafasi hii kwa kuwa ilikuwa ni ndoto yangu kushika mataji makubwa duniani, na safari yangu ndio imeanzia hapa, sio haba. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, sio kitu kidogo.
Sawa, unaambia nini Watanzania ambao wamekaa kwenye screen zao toka saa 12 mpaka alfajiri ya leo kuhakikisha wanamshuhudia Hassan Mwakinyo?
Mimi nawashukuru sana kwa muda wao, nashukuru kwa mapenzi yao, nashukuru kwa support yao. Kusema la kweli sina kitu cha kuwapa nikawaridhisha wote, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kila mmoja anachokitaka kwa nafasi yake, kwa huruma na mapenzi yao walionionyesha.
Cha mwisho, naamini safari itatoka Dar es Salaam kuelekea Tanga, walau tuambie Tanga lini na wakazi wa Tanga wajiandae vipi kumpokea Mwakinyo?
Tutafahamishana kuanzia kesho, kwa sababu Thinkers TV bado niko nayo karibu. Nadhani watatoa update kwa hao wananchi kutaka kujua tarudi lini, kwa sababu kuna mambo ya kikazi inabidi tuendelee nayo hapa.
Asante sana. Hii ilikuwa ni Thinkers TV mara baada ya pambano la Mwakinyo dhidi ya Mkongo ambaye tumeshuhudia raundi 12, maamuzi ya majaji yametoa kwa haki kabisa na Hassan Mwakinyo Mtanzania kuweza kuibuka kidedea. Asante sana kwa time yako.